Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21, Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Leo ni siku yetu ya 28 katika prayers marathon zetu, na leo tunaangazia kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Hapa kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza, lakini kitu cha kwanza ambacho tunajifunza kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 ule, tunajifunza namna ambavyo Isaka anatumia mbinu gani kuweza kutatua changamoto zake. Kila mtu hapa duniani huwa ana changamoto. Kila mtu kuna changamoto ambazo anapitia. Wewe una changamoto ambazo huwa unazipitia katika maisha yako, na kila mtu unayemuona kuna vitu huwa anavipitia vinavyomtesa moyo wake, vinavyosumbua familia yake. Kama wewe hauteseki kwenye eneo la uchumi, yawezekana unateseka kwenye eneo la keria yako. Kama hauteseki kwenye eneo la keria yako, yawezekana unateseka kwenye eneo la ndoa. Kama hauteseki kwenye eneo la ndoa, basi unateseka kwenye mahusiano. Kama hauteseki kwenye mahusiano, basi unateseka kwenye eneo la afya. Kama hauteseki kwenye eneo la afya, basi unateseka kwenye eneo la biashara yako. Kama biashara yako haikutesi, basi elimu yako inakutesa. Kama sio elimu inayokutesa, basi tu jamii inakutesa. Yaani kwa vyovyote vile, kila mtu kuna kitu ambacho kinamtesa katika maisha yake. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wewe hauna changamoto yoyote. Haiwezekani ukasema kwamba wewe hauna changamoto yoyote, kwa sababu Mungu alivyotuumba kuna namna ili atupe unyenyekevu huwa anaweka kakitu kakukutesa ili kusudi akuseti kwenye level ya unyenyekevu au kwenye mode ya unyenyekevu. Ndipo sasa Paulo anasema kwamba yeye alikuwa ni apostle, alikuwa ni mtume ambaye amefanya kazi kubwa sana katika eneo la Injili. Lakini pamoja na kazi zote kubwa ambazo Paulo amezifanya, bado Mungu alimfungia kamwiba ili kusudi kaweka na regulate kiwango cha unyenyekevu katika maisha yake. Kwa kila mtu kuna kakitu ambako Mungu huwa anakaweka kwa ajili tu ya kumfanya awe na unyenyekevu. Sasa hako kakitu unakachomoaje? Mungu ndio ambaye anakusaidia kuweza kujua kitu gani ambacho kinaweza kukufanya ukawa na roho ya unyenyekevu. Kama Mungu angekufanya usiwe na kitu chochote kinachokutesa, kinachokupa stress, I trust, yani trust me, kuna siku lazima ungeamka ungejiona kama wewe na wewe pia ni Mungu. Lakini kwa sababu ya ule ubinadamu, ili tu maintain ubinadamu, ndio maana Mungu kuna tu vitu huwa anatuweka ndani yetu ili tusudi unapokuwa unapata yale mawazo unakumbuka kwamba kuna Mungu. Na hata kazi kubwa ya majaribu ambayo Mungu huwa anayaachilia kwa watu wake ni kwa ajili tu ya kuwasogeza hao watu karibu na Mungu. Na katika kila jaribu Mungu huwa anaweka mlango wa kutokea kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo. Sasa tukirudi kwenye andiko letu tulilosoma, Biblia inasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Changamoto aliyokutana nayo ndugu yetu Isaka ilikuwa ni mke wake hashiki mimba. Wamekaa kwenye ndoa kwa muda wa kutosha tu, lakini mke wake akawa hashiki mimba. Kwa hiyo Isaka akaona solution ya kwanza ya kufanya ili kusudi kuweza kuepukana na ile tatizo ni kumwomba Mungu. Mimi sijajua wewe huwa unafanyaje ukipata na tatizo. Wewe huwa unaomba, au wewe huwa unaenda kwa wataalamu, au wewe huwa unaenda kuomba ushauri kwa mashosti, au wewe huwa unamsimulia bosi wako kazini, au wewe huwa unaenda kujieleza kwa mchungaji wako? Wewe huwa unatatuaje changamoto zako? Isaka yeye anaona solution ya kwanza ya kutatua changamoto yake ni kumwomba Mungu. Karabasiketemayanda. Ingelikuwa heri kwako ungeiga mfano kwa Isaka. Isaka alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Mungu, lakini alipokutana na changamoto, approach ya kwanza ya kutatua changamoto yake ilikuwa ni kwenda kwenye magoti, ilikuwa ni kwenda magotini. Amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana, anayemfanya Bwana kuwa kinga yake. Amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana, anayemfanya Bwana kuwa kinga yake. Unapopita katikati ya changamoto yoyote, hebu jaribu kuweka maombi kama first button. Kama maombi ni first button ya kukusaidia. Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli, hata itakuwa yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo maombi ni first button ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuondoka au kuponywa na kitu chochote ambacho kimekutesa kwa muda mrefu. Lakini sasa Biblia inasema kwamba baada ya Isaka kumwomba Mungu kwa ajili ya mke wake, Na Rebeka akachukua mimba. Kwa hiyo kumbe approach ya kwanza ambayo Isaka aliitumia kumwomba Mungu kwa ajili ya utasa wa mke wake Rebeka, Rebeka akachukua mimba. Tunajifunza kwamba Mungu huwa anajibu maombi. No matter unamuomba kitu gani, kama umemuomba katika mapenzi yake, Mungu huwa anajibu maombi. Ni wewe tu ambaye unajikatisha tamaa haraka. Ni wewe tu ambaye unakosa uvumilivu. Ni wewe tu ambaye hautaki kumsubiri Bwana. Ni wewe tu ambaye hautaki kumwomba Mungu. Lakini once you pray to God, God answers the prayers. God answers our prayers. Mungu huwa anajibu maombi yetu. Ni wewe tu ambaye una kiherehere chako, unamwomba Mungu dakika mbili kabla hata hajajibu ushaondoka magotini pa Bwana. Ni wewe tu ambaye huwa unaondoka kabla hujapokea majibu ya maombi yako. Lakini I assure you, I guarantee you kwamba chochote ambacho Mungu unamuomba huwa anajibu maombi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba nini? Kila unachokiomba Mungu lazima atakupatia. Atakupatia majibu ya kile unachokiomba. Okay. Haya, ukitoka hapo kwenye mstari wa 21 nenda kwenye mstari wa 22. Biblia inasema watoto wakashindana tumboni mwake huyo mwanamke wa Isaka ambaye ni Rebeka. Naye akasema ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Huyu ni Isaka tena. Watoto ndani ya tumbo la mke wake wakashindana. Naye akasema ikiwa hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Akaenda kwa Mungu, akaenda magotini pa Mungu. Yaani kakitu kadogo tu kanakotokea, mimba tu inasumbua kidogo, ameenda magotini. Mke wake hajashika mimba, yuko magotini. Amepata changamoto kidogo, yuko magotini kwenye maombi. Maombi ndio kila kitu ndugu yangu. Sijui unatumia njia gani kutatua changamoto zako. Lakini kama ungejua hii method ya maombi, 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 maombi. Prayers, prayers, prayers. Maombi ni kila kitu. Maombi yanakusababisha unakuwa karibu na Mungu. Maombi yanakusaidia kutatua matatizo yako kwa namna rahisi sana. Maombi yanamfanya Mungu aintervene hali yako. Maombi, kupitia maombi unaruhusu Mungu aweze kuoperate katika changamoto zako ambazo zimekutesa kwa muda mrefu. Rapa kasitepa yandaraba. Ingelikuwa heri kwako kama ungetumia maombi. Ingelikuwa heri kwako kama ungelitumia maombi katika kutatua changamoto zako. Karabaseketema. Mungu anajibu maombi. Usikate tamaa, Mungu anajibu maombi. Usihuzunike, usiumie peke yako. Mshirikishe Bwana changamoto zako. Mshirikishe Mungu matatizo yako, kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi. Biblia inasema alivyomshirikisha Mungu kwa habari ya kile kilichokuwa kinatokea tumboni, Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo unaona kila kitu kinachotokea huyu mtu anamuuliza Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura 24 pale ambapo tumejifunza kwa habari ya yule mjakazi wa Ibrahim alipoenda kumtafutia Isaka mke kule nyumbani kwa Labani. Alipofika kule akaomba Mungu kwamba naomba unisaidie katika hili zoezi nimpate mtu sahihi. Unaona bado hawa watu wanaishi kwa maombi. Kama watu wa zamani waliokuwa wanampenda Mungu, walikuwa wanaishi kwa maombi. Watu ambao Mungu alikuwa karibu na wao sana, bado walikuwa wanatumia maombi kuweza kutatua changamoto zao. Wewe ni nani unaishi katika dunia iliyojaa uovu halafu hautaki kumwomba Mungu? Unategemea utumie akili zako mwenyewe kutatua matatizo yako. Ndio maana umeshindwa kwenye maeneo mengi kwa sababu haujatumia maombi. Ndio maana
Okay. Sasa nakukaribisha kwenye eneo la maombi, madhabahu ambayo ni rahisi sana kuweza kujibu changamoto ulizonazo. Maombi ndiyo kila kitu mpendwa. Hata kama unapitia hali ngumu kiasi gani katika maisha yako, tumia maombi, yatakusaidia sana. Unapomwomba Mungu anasababisha njia mahali pasipokuwa na njia. Unapomwomba Mungu anakuwa karibu na wewe. Unapokuwa unamwomba Mungu anakusaidia kuweza kuvuka kwenye nyakati ambazo ni ngumu kwako. Unapomwomba Mungu anakusaidia kuweza kutatua matatizo yako kwa namna rahisi sana. Unapomwomba Mungu anakupatia faraja ya kutosha hata kama unapita katikati ya majaribu mazito. Jaribu maombi. Try prayers. Prayers works. Maombi yanalipa, mtumishi wa Mungu. Ninakualika kwenye eneo la maombi.
Muombe Mungu naye atafanya katika jina la Yesu. Kwa hiyo nakushauri utumie modality ya maombi kutatua changamoto zako. Somo la leo tulikuwa tunajiuliza swali, unatatuaje changamoto zako? Mimi natumia maombi, na kushauri na wewe utumie maombi, kwa sababu maombi yatakusaidia kuweza kutatua matatizo yote ambayo uko nayo katika jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe neema, afunge, ainstall roho ya kupenda maombi ndani yako, ili kupitia maombi ukakutane na nguvu ya Mungu na majawabu ya matatizo yako yakapatikane katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.